Na tukianza awamu ya pili ya taarifa hizi ni kuwa maafisa wa mamlaka ya mazingira nchini NEMA wamezuru kampuni ya Sameer Agriculture and Livestock jijini Nairobi kuchunguza madai ya uchafuzi wa mazingira. Hebu tuangazie ni yapi yaliyojiri maeneo hayo.
We have to close down this facility because they are discharging untreated wastewater by bypassing the treatment plant. So we are going to close down the facility.
But looking at this operation, this seems to be like a knee-jerk reaction where the company has been in existence for a while.
No, we've been having this exercise for some time, and I think our team has been on the ground working on this. You remember we've been having 100 days of RRI. We will continue with this, and I want to put all those facilities that are polluting our rivers on notice that NEMA is not going to stand and wait for you to pollute our rivers. We will continue with this exercise and ensure that our rivers are clean and these facilities are closed down.
This is a scientific exercise. So what exactly have you established they are discharging into, let's say, the sewerage system? What kind of chemicals does it contain, and from what source does it come from?
This is a milk processing facility. And as you know, milk contains a number of things. So if they discharge directly without looking at the limits that is required under the Water Quality Regulation 2006, we must ensure they meet the standard before they discharge to the public sewer. It's a requirement. It's a legal requirement.
Shughuli ambayo NEMA iliamkia mapema leo, mtazamaji, kuweza kuzuru vibanda mbalimbali eneo hilo, wakisema kwamba, mtazamaji, bila shaka watengenezaji hao wa maziwa hawana kibali cha kuachilia maji taka kwa bomba, mtazamaji, na ni shughuli ambayo bila shaka wanasema kwamba wanaiangalia kwa karibu sana kuona kwamba uchafuzi wa mazingira umeweza kudhibitiwa, na hili ndilo tatizo na sehemu mbalimbali hapa nchini ambapo makampuni basi yanaachilia maji taka katika mito hapa jijini na pia kwenye mabomba mbalimbali. Hiyo ni taarifa ambayo muda si mrefu nitakuwa naungana na mwenzangu Mark Namaswa kutufahamisha mengi zaidi. Naam, naarifiwa kwamba yuko tayari Mark Namaswa, karibu sana kwenye awamu ya pili ya taarifa zetu za leo mashinani. Hebu tufahamishe mengi zaidi kuhusiana na shughuli hii ambayo NEMA imeanzisha mapema leo.
Naam, Nicholas, halmashauri ama mamlaka ya kuhusiana na masuala ya mazingira nchini NEMA imekuwa kwenye shughuli ya kufumania kampuni ama mashirika hapa eneo la Industrial Area jijini Nairobi, na kwenye shirika la kwanza kwa jina la Sameer Agriculture and Livestock Kenya Limited wamefika huko na kuweza kubaini kwamba kampuni hiyo imekuwa ikiachilia maji taka moja kwa moja kuelekea kwenye bomba la maji taka la jiji la Nairobi bila kusafisha maji hayo. Na tulikuwa pale tukapata kwamba wana mtambo wa kusafisha maji taka ambao unafaa uondoe sumu ama kemikali kutoka kwenye maji taka yanayotoka kwenye utayarishaji ama utengezaji wa maziwa kabla ya kuelekezwa kwenye bomba la maji taka. Lakini maafisa wa NEMA wanadai kwamba kampuni hiyo imekuwa ikikwepa, imetumia njia ya mkato kwamba maji taka yanayotoka kwenye mtambo wao wa kutengeza maziwa yamekuwa yakielekea moja kwa moja hadi kwenye bomba la maji taka na kuelekeza huko sumu na kemikali. Na kwa sasa tumetoka katika eneo hilo na tumeelekea kwenye shirika lingine kwa jina la Sin Resins ambalo linatengeza mali ghafi ya utengezaji wa bidhaa kama rangi. Na hapa pia bado maafisa wa NEMA wanazungumza na wasimamizi wa kampuni hiyo wakijaribu kubaini mambo huenda vipi hapa. Maafisa wa kampuni hiyo wamekuwa wakisema kwamba maji taka yao huwa hawamwagwi kwenye bomba, huwa kuna lori ambalo linakuja hapa kila mwezi kuchukua maji taka na kwenda kumwaga kwingineko. Lakini maafisa wa NEMA wamekuwa wakisema kwamba mbali na maji taka kunalo swala la hewa ama gesi ambazo zinatoka kwenye mtambo huu ama utengezaji wa malighafi ya kutengeza rangi hapa. Ndiposa kwa sasa bado wanabaini iwapo shirika hili limekuwa na mfumo wa kusafisha gesi ambazo zinatoka kwenye utengezaji wa malighafi.
Tukirejelea swala la ile kampuni ya Sameer Agriculture ni kwamba afisa mtendaji ama meneja wa operesheni ameweza kukamatwa na maafisa wa NEMA wanasema kwamba atafikishwa mahakamani, wakisema kwamba kosa kuu la shirika hilo ni kwamba wamekuwa wakielekeza maji taka kwenye bomba la maji taka bila kuwa na leseni. Ni kwamba hawana ruhusa ama kibali cha kuelekeza maji taka kwenye bomba la maji taka, na ndiposa wanatuhumiwa kwamba huenda maji taka ambayo wanaruhusu yaelekee kwenye bomba hilo yanasafirisha sumu na kemikali ambazo zinatokana na utengezaji wa maziwa. Ndiposa hivi sasa tumehama kutoka shirika hilo, tumeingia kwenye kampuni ya pili hapa, ndiposa bado tunasubiri tupate taarifa kamili kutoka kwa maafisa wa NEMA iwapo wamebainisha kama kampuni hii inakiuka sheria za kuhusiana na uchafuzi wa mazingira au la. Nick.
Na pengine Mark, kuna baadhi ya watu wasimamizi, maafisa ambao wameweza kukamatwa ama ni hatua zipi ambazo NEMA wanachukua baada ya kufanya huu ukaguzi?
Na wamekuwa wakituarifu kwamba kila baada ya kufanya udadisi wao na kubaini kwamba kampuni imekuwa ikikiuka sheria za uchafuzi wa mazingira ni kwamba watakuwa wakiwakamata na kuwafikisha mahakamani. Wametuarifu kwamba kwenye kampuni ya kwanza ambayo tulikuwa asubuhi, yani Sameer Livestock and Agriculture Kenya Limited, ni kwamba watamfikisha meneja wa operesheni mahakamani kuhusiana na kuachilia maji taka bila kuisafisha kwenye bomba, lakini hapa bado wanafanya mazungumzo na kupekua pekua. Hivi sasa wako kwenye afisi za kampuni hii wakifanya upekuzi, kuangalia stakabadhi iwapo wana vibali vinavyohusiana na masuala ya uchafuzi wa mazingira au usafi wa mazingira. Na kwa sasa bado tunawasubiri waje watupe taarifa yao kamili iwapo wamepata kwamba kampuni hii ina makosa ama imekiuka kanuni za usafi wa mazingira ama uchafuzi wa mazingira au la. Ndiposa hivi sasa bado tunawasubiri waje watupe taarifa kamili ni yapi wamebaini kuhusiana na swala hili. Lakini tukiangalia mchakato wote ulipoanza hapo jana, wamekuwa wakifanya kama fumanizi, wanafika kwenye kampuni bila kuwaarifu kwamba wanakuja. Tukirejelea kama juma moja lililopita, pia walikuwa na purukushani maeneo ya Nairobi Water ambapo walijaribu kumsaka kaimu meneja msimamizi wa eneo hilo na hawakumpata kwa sababu tunaarifiwa kwamba taarifa ilimfikia kwamba jamaa wa NEMA wanakuja, akaweza kutoweka. Lakini hapa wamekuwa wakifika bila kutangaza ni wapi wanaelekea. Tukirejelea pia asubuhi ama kutokea jana jioni ambapo tulipata taarifa kwamba watakuwa wakizuru maeneo ya industrial area na kuangalia viwanda na hali zao za uchafuzi wa mazingira au la. Wamekuwa wakifanya taarifa hizo kwa siri. Nick.
Naam, asante sana Mark Namaswa kwa hiyo taarifa. Bila shaka mtazamaji, taarifa zaidi utazipata baadaye mwendo wa